Na ndugu zangu, maudhui hii kwa hakika hasa yahitaji kuzungumzwa sana kwa Waislamu, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, hasa katika wakati huu tuliokuwa nao leo. Mtu anaweza akafanya mambo makubwa makubwa ya maasi, mambo ya kuvunja itikadi yake, mambo ya kuathiri imani yake, mambo ya kuharibu akhlaki na maadili yake, anaweza akayafanya bila uoga wowote akiwa faragha. Faragha zina mambo mengi. Ndani ya chumba chake akafanya mambo ya ajabu ambayo si kawaida kuyafanya akiwa na watu, kwa sababu ya ulimwengu ulipofika. Utandawazi umefunguka sana. Mtu anaweza akafunga internet kwenye ofisi yake au nyumbani kwake, ikampa fursa ya kuingia katika website mbalimbali, website chafu, akaangalia fikra chafu, itikadi potofu, maadili mabaya, na pengine akayatazama matusi na mambo ya fedheha. Lakini kibali chake ni kwamba yuko chumbani kwake na anaperuzi kwenye internet yake. Watu wamekuwa na usiri wa maasiya. Sikwambii majumba, hizi simu zetu tunazotembea nazo zimebeba balaa. Pana watu lau simu yake yamuanguka, alafu akapoteza zile namba za security, ukaweza kuingia, ni jahimu. Simu zina mabalaa tawam, mambo ambayo yako kule, kwa sababu watu wanaona kwamba wakiwa wenyewe basi wako wenyewe, hawafahamu kwamba kuna kumraqib Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika zama hizi mambo yamekuwa yanatisha, tunatakiwa sana tumchunge Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine kuna baadhi ya mambo hata zama za nyuma huko ilikuwa ni tabu kabisa mtu kuyafanya, kwa sababu jamii pengine itakutazama vibaya, watu watakuona. Lakini leo mambo ya kifaragha yamekuwa mengi. Waweza kufanya mambo makubwa katika sehemu ya faragha na watu wakudhania kheri tu, kumbe wafanya mambo mabaya. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua mambo yetu yote. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi asijue yule aliyeumba hali ya kuwa yeye ni mpole mwenye habari nyingi? Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake hakijifichi kwake kitu chochote ardhini na mbinguni, mambo yote yako wazi. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur. Hizi ni aya za muraqaba. Allah subhanahu wa ta'ala anaijua khiana ya jicho na anayajua yale ambayo yamefichwa na nyoyo zetu. Allah anayafahamu hayo. Hivi pana kipi basi utakifanya Muislamu Allah asikijue?